Mara mwisho tulifika hapa kwa Konki Master, lakini alikuwa anaumwa na alitueleza kwamba anakwenda kufanyiwa upasuaji. Leo tutapiga naye stori nyingi sana kuhusiana na namna ambavyo upasuaji wake ulivyoweza kufanyika, lakini pia atazungumza mambo mengi sana. Kaka, habari yako?
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Salamu aleikum.
Tumsifu Yesu Kristo.
Shanchanganya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Karibu.
Asante Konki Master. Mara ya mwisho tulivyofika hapa tulizungumza mambo mengi sana, lakini pia uliwaeleza Watanzania kwamba unaumwa. Hali yako kiafya kwa sasa hivi ipoje?
Ya, kila kitu kiko poa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama Yesu Kristo yuko hai na mimi niko hai. Na Yesu Kristo ndo daktari wangu na mganga wangu namba moja duniani na mbinguni. Kwa hiyo kila kitu kiko poa. Na hapa najiandaa huu mwezi wa 9 ndio nitakuwepo hapa, lakini baada ya hapo naenda kumkumbatia mamangu mzazi Kisesa Bujola.
Unarudi nyumbani?
Naenda tena kwa sababu mamangu mzazi alinikumbatia wakati naumwa toka 2021. Alafu tunaongea tu kwenye simu, aliniambia nenda Dar es Salaam utashinda. Kwa hiyo sasa baada ya ushindi alafu narudi tena kwa bi mkubwa.
Sawa. Operation ilikuwa nakumbuka tarehe 19 Agosti mwaka 2024 mwaka huu. Ulifanyiwa hiyo siku ama ilikuwa ni tofauti na ulivyotueleza mwanzo?
Mimi ni mafia. Huwezi kumjua daktari wangu. Alafu huwezi kujua ni hospitali gani. Nina maadui wengi. Wakijua natibiwa wapi wanaweza, si unanielewa?
Nakupata.
Kwa hiyo madaktari wangu ni siri kubwa, alafu hospitali gani ni siri kubwa, sababu sisi ni mamamba, Mambas 24.
Na binafsi nilivyofika hapa nimekuona walau tabasamu lako limeongezeka kwa kiwango kikubwa, tofauti na wakati ule ambapo unaeleza kwamba unaumwa. Sijui ilikuwa bado hofu kwamba naenda kufanyiwa upasuaji wa pingili za mgongo. Nafikiri ilikuwa ni hofu kidogo ile.
Mambas 24 wanajua kwa sababu mimi ndo mkuu wa Mambas 24, kwa hiyo hawezi kuruhusu mkuu wa jeshi atibiwe sehemu ambayo kila mtu anapajua. So kila kitu kiko poa.
Sawa, Konki Master. Konki Master, umekuwa huko kwa muda na umekuwa kimya. Nafikiri naweza nikawa nimebahatika kwamba ni media ya kwanza kukufanyia mahojiano baada ya wewe kutoka kwenye pilika pilika za kiafya.
Yeah. Ndio maana nimekuruhusu kuingia kwenye area. Haingiagi mtu kawaida.
Masai pale alianza kuleta utata pale getini.
We live. Hapa ni full security. Ndio maana ukanipigia simu nikakwambia njoo.
Masai anasema subiri kwanza nipige simu nimjulishe unaingia hapa, aruhusu yeye. Umeshaweka masharti magumu sana.
Ya waga nina maadui wengi sana. Nina maadui wengi sana mwanangu.
Sawa Mamba, uliwaambia jambo Watanzania kwa wale ambao wanaweza kuonyesha upendo kwa kipindi ambacho ulikuwa unapitia jambo lile kwenda kufanyiwa upasuaji. Uliwaeleza kwa wale ambao wataonyesha upendo na tuliweka namba.
Pengine unaweza ukawa na neno kwao ambao walionyesha upendo kwako kwa maombi, kwa aina yoyote ile, unaweza ukawa na neno lolote kwao.
I love you too my people. Mnanipenda mimi, nasema I love you too. Kuna Saidi wako Marekani, walifanya kitu cha msingi sana, wako USA. Alafu kuna Baraka yuko Sweden. Alafu katika watu wengine wa Tanzania wengi walikuwa wajui Zuberi, haya mabasi ya Zuberi na mengine ya Kisesa. Zuberi is my brother. Kwa hiyo Zuberi toka naumwa, Zuberi anasimamia kila kitu. So unanielewa point?
Ndio unasikia leo.
Kwa hiyo Zuberi, mabasi yote hayo mnayoona Tanzania, alafu unavyoona yale mabasi mengine yameandikwa Kisesa, Kisesa ndo nyumbani kwetu Bujora. So Zuberi is my brother, amenipambania vya kutosha. Alafu pia namshukuru sana naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mwana FA. Shukrani sana for your support, kwa sababu Mwana FA waga hatakaki kuongea sana, lakini unashangaa tu mwisho wa mwezi kitu kimeingia.
Kwa Mwana FA anakupa support sana.
Yani ni jembe langu, anajua tumeishi toka nasoma IFM, kwa hiyo tumeishi Sinza Mwenge, so ya na pia tu sio kumshukuru Mwana FA hadi na mke wake, kwa sababu mke wa Mwana FA toka wanaanza mapenzi si tunamuitaga Beyonce.
Mke wa Mwana FA ni Beyonce.
Beyonce kwa
Mwana FA kawa Beyonce.
Beyonce kwa sababu Mwana FA anapenda Jay-Z, kwa mke wake Yes, so
Ni Beyonce. Okay, kwa hiyo Mwana FA ni Jay-Z alafu mkewe ndo Beyonce.
Beyonce, kwa tunamuitaga hivyo. Kwa hiyo hata mke wake huwaga tu shemu vipi, fresh fresh, yes, we live your life. Kwa hiyo napenda kuwashukuru wote wote waliochangia, lakini sasa hivi nimekaa hapa, I'm okay and I'm tired kukaa Dar es Salaam. Huu mwezi wa 9 namaliza, wa 10 na sepa zangu kwenda kumbusu bi mkubwa Kisesa Bujora, alafu naendelea na harakati.
Sawa. Konki Master wanasema we live a life.
We live your life. Kwa, unaona mimi hapa, unaona mabasi ya Zuberi sijui Kisesa, yaani mimi nchi nzima nikitaka kupanda hata basi hapa kwenda Mwanza sijui kwenda hakunaga kukata tiketi. We live it. We live.
Unapanda kama staff.
Yeah, my people, Zuberi, I love you too, my brother. We live your life, man. Mwana FA, we live your life, man. Wote mlio Marekani, mlio Sweden, mlio China, mlio wapi, for to support all you are mamas 24. So we live your life, man.
Asante sana Konki. Jamani, Konki ametoa shukrani zake kwa watu mbalimbali, wengine amewataja kwa majina, lakini katoa shukrani za jumla kwa watu wote ambao walionyesha support yao, walionyesha upendo kwa wakati mgumu ambao alikuwa akipitia. Konki, asante sana kwa time yako brother.
Umebarikiwa.
Amen.
Tunaongea tu kwenye simu, aliniambia nenda Dar es Salaam utashinda. Kwa hiyo sasa baada ya ushindi alafu narudi tena kwa bi mkubwa.
Sawa, operation ilikuwa nakumbuka tarehe 19 Agosti mwaka 2024 mwaka huu.
Ulifanyiwa hiyo siku ama ilikuwa ni tofauti na ulivyotueleza mwanzo?
Mi ni mafia, huwezi kumjua daktari wangu, alafu huwezi kujua ni hospitali gani. Nina maadui wengi, wakijua natibiwa wapi wanaweza, si unanielewa?
Nakupata.
Kwa hiyo madaktari wangu ni siri kubwa, alafu hospitali gani ni siri kubwa, sababu sisi ni mamamba, Mambas 24.
Na binafsi nilivyofika hapa nimekuona walau tabasamu lako limeongezeka kwa kiwango kikubwa tofauti na wakati ule ambapo unaeleza kwamba unaumwa. Sijui ilikuwa bado hofu kwamba naenda kufanyiwa upasuaji wa pingili za mgongo. Nafikiri ilikuwa ni hofu kidogo ile.
Nilivyo yani Mambas 24 wanajua kwa sababu mimi ndo mkuu wa Mambas 24, kwa hiyo hawezi kuruhusu mkuu wa jeshi atibiwe sehemu ambayo kila mtu anapajua, so kila kitu kiko poa.
Sawa, Konki Master. Konki Master, umekuwa huko kwa muda na umekuwa kimya. Nafikiri naweza nikawa nimebahatika kwamba ni media ya kwanza kukufanyia mahojiano baada ya wewe kutoka kwenye pilika pilika za kiafya.
Yeah, ndio maana nimekuruhusu kuingia kwenye hii area, haingiagi mtu kawaida.
Masai pale alianza kuleta utata pale getini.